Ikiwa unataka kuweka nadhiri kwa ajili ya utumishi huu wa kila mwezi au kila wiki au kila siku, kujitoa kwa ajili ya kugharamia vipindi vya redioni na vipindi vya kwenye television na redio mbalimbali, maana tumekusudia kuihubiri Injili Tanzania nzima na Afrika nzima na hatimaye ulimwengu mzima. Kwa hiyo ikiwa unataka kujiunga kwa sehemu ya timu ya waombaji, ambapo mwanzoni kabisa tulisema kwenye ile clip ya kwanza, kama unataka kujiunga kwenye timu ya waombolezaji kwenda mlimani, namba ya kujiandikisha 0629 30 49 31. Hiyo ni namba ya kujiandikisha kwa watu wote, kwa makundi ya waombaji, waombolezaji wako tayari kwenda mlimani kuomba, na watu ambao wako tayari kuweka nadhiri wachukue namba hiyo, na watu ambao wako tayari kwenda mtaani kujiorganize mikoa kwa mikoa na vijiji vyote na wilaya kwa wilaya, wajiorganize watu 10, watu 5 kununua spika moja. Huko kote mliko nyinyi nunueni spika, alafu sisi tutawatumia flash ya maneno haya ambayo tumeyasema hapa na mengine ambayo tumekwisha kuyasema. Tutawatumia hizo flash, ninyi mtazichukua hizo flash mtaziweka kwenye spika zenu, alafu mtazunguka masokoni na kwenye nyumba za ibada huko na kwenye mashule na kwenye makusanyiko ya watu mastendi, mtazunguka na hizo spika. Ninyi kazi yenu ni kutembea tu, unafika mahali unategesha spika yako, unaweka flash yako, flash inaanza kuzungumza yenyewe. Sauti itakayosikika huko ni ya Mwalimu Tengwa na ya Alpha, zitasema nchi nzima, zitazunguka huko. Kwa hiyo mjiorganize, na mkitaka kujiandikisha ili tupate kuwafahamu, unaandika jina lako na mkoa uliopo na kundi unalotaka kuingia. Kama ni kundi la waombaji unajiandikisha, sisi tunaingia katika kundi la waombaji na waombolezaji. Kama ni kundi la wanainjili ya wanaharakati, unatuma jina lako au jina lenu au majina yenu na namba yenu ya simu na mkoa mliopo au wilaya mliopo, na mnasema sisi tutakuwa katika kundi la wanaharakati ya kubeba injili ya uamsho kwenda kwenye masoko na mitaani. Kama ni kundi la watu ambao mnabeba dhamana ya sadaka, kwamba hamna muda wa kusimama nafasi nyingine, maana lazima tujenge misingi kwa haya mambo matatu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa watu wa sadaka wote, na hatuwezi kuwa waombaji wote au waombolezaji wa kwenda mlimani, na hatuwezi kuwa wanaharakati wote. Kwa hiyo wale ambao Mungu amewapa nafasi ya kujitoa sadaka zenu, tunataka hiyo nafasi iwe na watu wengi zaidi. Hiyo nafasi ya kujitoa sadaka iwe na watu wengi zaidi kuliko eneo lolote, maana ndio eneo ambayo ni karakana kubwa yenye kuchakata kila kitu, eneo la sadaka. Kwa hiyo wamama, wa baba mlio tayari kujitoa sadaka zenu na kuweka nadhiri kwa Bwana, jiandikisheni kwa namba 06, ambayo namba hiyo inapita kwenye skrini yako hapo, 06 29 30 49 31. Jiandikishe kwamba mimi fulani niko mkoa fulani, nitakuwa natoa sadaka kila mwezi au kila wiki au kila siku kwa ajili ya injili iende duniani kote na kuiponya Tanzania yetu na kuponya taifa letu, kuponya wanafunzi wetu. Sadaka yako itasaidia kupeleka uamsho huu mashuleni, itasaidia kupeleka elimu kwenye jamii nzima, itasaidia kupeleka elimu kwenye makundi ya watu walioko vijijini. Tumekwisha kuandaa program kubwa kila mkoa na kila mahali, na tumepata waandishi wa habari ambao wamekubali kujitoa kupeleka mabadiliko haya. Kwa hiyo tutawasapoti kwa hizo sadaka, na hivi vyombo vitakwenda kila mahali, huko mashuleni kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo sadaka yako itafanya kazi kubwa. Utashangaa tu siku hiyo Bwana anakuambia karibu uingie katika ufalme wa Mungu, maana sadaka yako iko hapa, na wewe lazima moyo wako uwe hapa, kwa sababu ulimtumikia Bwana. Bwana, nilikutumikia wapi? Ulipotoa sadaka kwenye injili na madhabahu aliyokopa Mwalimu Tengwa na mtumishi wa Mungu Alpha, basi ulinitolea mimi, na sadaka yako imeponya Watanzania wengi, imeponya Waafrika wengi, imeponya watu wengi wakao duniani, imewaponya watu wengi na majanga mbalimbali. Kwa hiyo Mungu atakupa mkono wa hongera, mkono wa pongezi, atakufuta machozi yako ambayo machozi hayo yalitokana na kuugua kwako kwa sababu hukutimiza malengo yako duniani. Machozi hayo yatatokana na sadaka zako, ambapo ulipaswa ule unywe, lakini sadaka hiyo ukaitoa kwenye injili ukajinyima kula. Kwa hiyo utalia machozi, maana watoto wako labda walipaswa kula nyama lakini wakala dagaa, au walipaswa kula nyama lakini wakala mchicha. Sasa Mungu ataiona sadaka yako kwamba ni njema, maana ulijinyima kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo narudia tena, hayo makundi matatu ni makundi ya waombolezaji watakao kwenda mlimani kuomba, na wengine sasa hivi wako mlimani. Nimepokea meseji zao, wako mlimani tayari. Mlioko Dodoma, mlioko Mtwara, mlioko Iringa, mlioko Lindi, mlioko Kigoma, mlioko Mbeya, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, mlioko Mwanza, mlioko Geita, mlioko Kagera, mlioko Mara, mlioko Katavi, mlioko Shinyanga, mlioko Simiyu, mlioko Rukwa, mlioko Songwe. Kwa hiyo kila mtu, kwa hiyo kila mikoa, mkoa gani tumeusahau? Pemba, kuna wengine wamekwenda Zanzibar.
Habari. Kwa hiyo wale ambao mtaenda milimani mjisajili, mtakao kwenda kuwa wanaharakati kila mkoa, kila mkoa. Oh yes, asante. Na Malawi pia. Kuna wengine wako Msumbiji. Kuna wengine wako Kongo, wamesha kwenda tayari kwenye maombi. Na wale wa Msumbiji, wale mlioko Msumbiji pia sijapata ripoti yenu. Kwamba mmeenda mlimani na walioko ambao mkweli kwa yaani hivyo twende kila mlioko Kenya. Kuna watu kutoka Kenya, dada zangu mlioko Kenya napata meseji zenu. Pia kwenda milimani, kama milima iko mbali, tafuteni nyumba ya mtu mwaminifu mkae kwake, fungeni na kuomba humo, na mkumbuke kwamba tuko kwenye maombi ya kufunga na hatujui tutafungua lini. Tuko kwenye maombi ya kufunga, tunakula chakula kidogo, hatujui tutafungua lini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hiyo mikoa yote niliyohitaji na mingine Morogoro hapa na Dar es Salaam na wilaya zake sasa. Na wilaya zake. Hebu jitokezeni waombolezaji. Jitokezeni tu kwa Bwana. Jitokezeni, jitokezeni kumlilia Mungu. Tumlilie Mungu. Wanaharakati wa kupeleka spika mtaani kuhubiri, waombaji wajitoa unadhiri kwamba mimi kwa muda wa miezi mitatu au minne sadaka zangu zote nitakuwa natoa tu pesa ya kula, sadaka yote nitakuwa napeleka kwa Bwana kwenye madhabahu ya Injili ya Uamsho ambayo Mwalimu Tengwa anasimama nayo na Mtumishi Alpha kwenye huduma ya toba kitaifa, ambapo tunasimama kulitetea taifa letu. Tumtumikie Bwana. Mungu awatetee, Mungu awabariki. Mjisajili tafadhali, jisajilini na muandike namba yenu kwenye comment hapo. Muandikeni jina lenu na majina yenu na mahali mnakotoka na kazi mnataka kuifanya, na unaandika hapo hapo namba yako. Andika kwenye comment yako namba yako, sisi tutaichukua, tutakusave. Na wale ambao mnataka kuwa kwenye group, tunataka tuwe na group kubwa. Sasa hivi group la Sayuni linakaribia watu 300. Tunataka tuwe na group kubwa hata la watu 5,000. Tukihama kwenye WhatsApp tunaingia kwenye Telegram. Tuwe na grupu kubwa. Kwa hiyo karibuni kujiandikisha kwenye group ili muwe rasmi kwenye kampeni hii. Mjiungamanishe hapo. Tuma jina lako kwamba mimi nataka kuwa kwenye group la kufanya kazi hii, nipokee maelekezo, jiandikishe. Tumtumikie Mungu. Mungu apate kuwabariki sana. Sidhani kama nimesaza kitu. Kama kuna kitu nimesaza basi mnisaidie kukikumbuka. Mnisaidie kukikumbuka.
Na press conference kabla ya kongamano, tutakuwa na press conference kwamba hii press conference iliyofanyika muda si mrefu hapa kabla ya ile kongamano, maana tumetangaza kongamano la kuzuia ushoga litakalofanyika pale Dar es Salaam, ambalo kutakuwa na watumishi wa Mungu akiwepo Dr.
Sema hiyo.
Harrison Mwakyembe na timu yake na baadhi ya viongozi wa serikali na watu wengine. Lakini kabla ya hapo pia tutakuwa na press conference ya waandishi wote wa habari wa Dar es Salaam yote na wa Morogoro tutaenda nao, na baadhi ya mikoa tutawaita watakuja pale. Kwa hiyo tutakuwa tunazidi kuyaongea haya mambo kwa upana. Kwa hiyo mpaka tunafika kwenye ile press conference, tunataka siku ile tunatoa, tutakapokuwa tunatoa mrejesho wa mambo, lazima tujue wewe kwenye mkoa wako mmefikia hatua gani. Tumeshapata watu wangapi ambao wameamua kujiriski maisha yao, mali zao zote, wasema miezi mitano, miezi minne yote naamua kutoa nusu ya mshahara wangu kwenye huduma hii, au mshahara wote, au robo, vyovyote. Tupate ni Watanzania wangapi ambao mpaka muda huu watakuwa tayari wako mitaani, na tujue ni mikoa mingapi imefikiwa na mikoa mingapi haijafikiwa, na hao watu watakuwa wanatembea mtaa kwa mtaa. Tujue ni milima mingapi ambayo watumishi wa Mungu wapo na ni milima gani ambayo bado watu hawajapata hiyo ratiba rasmi. Kwa hiyo kama kule Msumbiji, kama mtakuwa mbalimbali, mnakusanyika sehemu moja, mnasafiri kutoka mikoani kule. Nilimpenda sana yule Deonista kiongozi wa Dar es Salaam.
Dionista Kiwango.
Aliwatafuta watu wake wa Dar. Amewatafuta wana vikao. Sasa na wewe Msumbiji, tafuta wenzako pale Msumbiji, watafute kwenye grupu, yani popote tu, kila mkoa.
Kila mkoa. Msumbiji, unajua Msumbiji ni nchi nyingine, lakini tuna watu wengi sana Msumbiji.
Ni nchi nyingine.
Unajua tuna watu wengi.
Ni wengi sana.
Msumbiji imeitika sana.
Ni wengi sana.
Imeitika sana.
Na Malawi zimeitika sana.
Imeitika sana. Na Malawi zimeitika sana.
Sasa wakusanyike sehemu moja. Ikiwezekana hata comment pale chini pale kwamba jamani wa Msumbiji wekeni hapa namba zenu. Watakutafuta pale. Ya, nafikiri sasa hiyo imekaa.
Imeeleweka. Tunataka kumtumikia Mungu na tumeamua kumtumikia Mungu, na hatutarudi nyuma katika kumtumikia Mungu, na tumeamua, na hakuna mtu wa kunirudisha nyuma mimi na timu yangu katika kumtumikia Bwana. Unajua ni raha sana kumtumikia Bwana. Ninakuonea shauku wewe ambaye unachechemea katika kumtumikia Bwana. Hii dunia ni tambara bovu, unakumbatia ya nini? Inaenda kuondolewa hii, inaenda kuondoka.
Njoo upande wa Bwana, tutumike kwa Bwana. Mungu awatetee, awatendee mema, awabarikie. Amen. Amen. Shalom. Shalom. God bless you. Hallelujah.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.